Baada ya sekeseke la makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo chadema kukamatwa na jeshi la polisi takribani wiki mbili zilizopita, ambapo alikamatwa Heche akiwa anaelekea kwenye kesi ya TunduLissu ambayo inamkabili kesi ya uhaini. Hapo alichukuliwa na jeshi la polisi na kupelekwa kituoni. Mpaka hapo hakuonekana tena Heche yuko wapi. Lakini hatimaye hii leo jioni ya leo JOHN HECHE ameachiliwa huru na jeshi la polisi. Bila shaka ni taarifa njema kwa wanafamilia wa John Heche, ni taarifa njema kwa Watanzania wote wanampenda na wanachadema, kwa sababu mwenyekiti wa chama hicho yuko mahabusu Bwana TunduLissu, lakini pia makamu mwenyekiti na yeye alikamatwa. Bila shaka ilikuwa ni pigo kwa chama cha demokrasia na maendeleo, viongozi wote wa ngazi za juu walikamatwa, lakini makamu mwenyekiti John Heche rasmi ameachiliwa huru na shughuli zitaendelea za kupambania chama chake, lakini pia kumpambania mwenyekiti wake Bwana TunduLissu ambaye hii leo kesi yake imeahirishwa na kesho naamini na kesho kutwa ataingia tena mahakamani kwa ajili ya kuendelea na kesi yake ya uhaini inayomkabili dhidi ya jamhuri. Bila shaka ni furaha kwa wanafamilia kwa sababu kulikuwa na minong'ono mingi na maneno mengi yalikuwa yakisambaa, lakini pia watu na hapo juzi kulisambaa na taarifa za kusema kwamba Heche ana hali mbaya akapelekwa hospitalini. Lakini hii leo jeshi la polisi limemwachia huru John Heche na ataendelea na shughuli zake kama kawaida kama ilivyokuwa awali. Nikukumbushe tu mwanafamilia wa MCD Sports Zone, kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea channel hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.